Miradi ambayo inahusiana na masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kutoka ubalozi wa Ireland Tanzania. Ubalozi wa Ireland ndio wanaosaidia shirika la IUCN katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa uchumi wa bluu, ambapo leo hii program ya kukuza wajasiriamali katika masuala ya uchumi wa bluu ni moja ya kipengele cha mradi huu ambao ubalozi unasaidia. Lengo hasa ukihusianisha na vipaumbele vya Ireland kusaidia jamii kuweza kuboresha kuingiza kipato chao, lakini pia kutunza rasilimali katika bahari lakini na maeneo ya pwani. Tuliona ukiangalia vipengele vingine vya usimamizi wa rasilimali hizo, lakini pia na tafiti, tuliona kipengele hiki cha kuwagusa wananchi kabisa wa maeneo hayo ni muhimu zaidi, tukiamini kwamba maisha yao yanapokuwa bora itakuwa ni rahisi pia kusimamia rasilimali hizi, lakini na wao pia kufanya shughuli za uhifadhi, kwa sababu moja ya sababu ambazo zinachangia uharibifu wa rasilimali lakini na maeneo pia ya bahari na fukwe ni watu kujitafutia kipato, ambapo wanakata mikoko, wanafanya uvuvi ambao sio endelevu, lakini pia kuharibu matumbawe. Kwa hiyo ndio hasa tumejikita zaidi, na kama balozi tutaendelea kutoa msaada kwa IUCN kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka vizuri, na pale utakapotekelezwa kwa vizuri tutaangalia namna nzuri ya kuendelea nao ili usiishie katikati na kuweza kusaidia wananchi.
Kwa kwanza mmeanza na hivyo vikundi vinne, kuna wilaya nyingine ambazo mna facilitate?
Kwa mradi huu tumeanza na wilaya hizi mbili, wilaya ya Pangani lakini pia na ya mkoani kule Pemba, lakini kama ubalozi pia inasaidia miradi mingine kwa mkoa huu wa Tanga, na pia kuna shirika lingine la UZIKWASA ambalo linafanya katika masuala ya jinsia kwa upande wa Pangani, lakini pia kwa taasisi ya utafiti wa mifugo kushirikiana na taasisi nyingine za Ireland katika kuboresha sekta hiyo, lakini pia mikoa mingine na mikoa.